Katika kaunti huenda zikalemazwa ikiwa hazina ya kitaifa itaendelea kususia kutoa pesa kwa kaunti. Kwa miezi 3 kaunti hazijapata mgao wao kutoka kwa serikali kuu, huku serikali ikisema kuwa haina fedha za kutosha. Na kama anavyoripoti Brian Amwai, pesa zinazokusanywa na kaunti kadhaa zinatumika katika kulipa mishahara huku huduma zingine zikiathirika.
Kwa mara ya kwanza katika historia ya ugatuzi, mgao wa fedha kwa kaunti umecheleweshwa ikilinganishwa na hapo awali. Kwa mwezi wa tatu mfululizo tangu Januari, kaunti hazijapata mgao wao wa mapato ya mwezi. Hii imeathiri shughuli muhimu. Hii ni kinyume na sheria inayoshauri kuwa kaunti zipate malipo kila mwezi kutoka kwa hazina ya kitaifa ili kuendesha shughuli zao. Ikiwa hii itaendelea, basi huenda ikaathiri mishahara ya wafanyikazi wa kaunti.
We are all affected. Let me say for a fact, we are all affected and affected even worse because now where we would have run, we cannot be able to run there. Even banks, they cannot be able to give county workers even the loans because it looks like the ability to repay these loans is also becoming an issue. And especially when the monthly deductions for those who are servicing their bank loans is not remitted to the banks.
Kifungu cha 17 cha sheria ya usimamizi wa fedha ya umma kinasema kuwa sehemu ya mapato ya kaunti iliyokusanywa na serikali ya kitaifa itatumwa kwa kaunti bila kuchelewa na bila kukatwa, isipokuwa wakati wa uhamishaji umesimamishwa chini ya kifungu cha 225. Takwimu zinaonyesha kwamba kaunti zinadai shilingi bilioni 31.45 kwa mwezi wa Januari na Februari na shilingi bilioni 29.6 kwa mwezi wa Machi. Hii inatishia shughuli muhimu katika kaunti ikiwemo utoaji wa huduma za afya, huku wafanyikazi wa kaunti wakitishia kugoma.
Our members either have not been paid their salaries, and for those who have been paid, their statutory deductions have not been paid, and so they cannot even be able to access services of National Hospital Insurance Fund. So we cannot be able to provide the service because there are no supplies in the hospitals and equipments, but we can as well not even ourselves, we cannot even be able to access the healthcare that we offer because either we have not been paid a salary or they have not remitted our deductions.
Pesa zinazokusanywa na kaunti zinatumika katika kulipa mishahara huku huduma zingine zikiathirika. Serikali ya kitaifa imechelewesha mishahara ya wafanyikazi huku ikidai kuwa inalipa madeni. Fedha zikikosekana, huenda mishahara katika kaunti pia ikaathirika.
As a union, we do not know what is the official position, but we know the universal position is that the welfare of human beings reigns supreme. We are talking about workers who are Kenyans and who have a social contract with their government. So the government, first of all, solely has the responsibility to ensure that Kenyans get the first priority in terms of all the priorities, other things remaining constant. In terms of paying external loans and other debts, it's still the work of the government. And the Ministry of Treasury knows where to use and apply fiscal policies and monetary policies to fill up their gaps. But if at all the welfare of Kenyans is supreme, then there are those things that must not be sacrificed.
Kufikia tarehe 31 Disemba mwaka jana, kaunti zilikuwa na madeni takriban shilingi bilioni 159. Ripoti zinaashiria kuwa kaunti tano zimeshindwa kutumia pesa zao kwenye maendeleo katika miezi 6 iliyopita. Hizi ni kaunti kama Elgeyo Marakwet, Marsabit, Tana River, Wajir na Migori. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, West Pokot, Taita Taveta, Meru, Lamu, Kwale na Trans Nzoia wametumia chini ya shilingi milioni 100 katika maendeleo. Kaunti nyingi zimekuwa zikiathirika kutokana na kucheleweshwa kwa mgao wa mapato. Brian Amwai, Look Up TV.